Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh, bado tupo katika yanayojuzu ndani ya sala, na leo tutazungumza kuhusu hamlu atifli wa iskatuhu. Miongoni vile vile yanayojuzu kisheria ni kumbeba mtoto, wa iskatuhu, na kumnyamazisha kwake, kwa maana kwamba unaweza ukamchukua mtoto kwa hali ya dharura, ikiwa huna pa kumweka au hakuna wa kumpa huyo mtoto akakusaidia kwa muda, na vile vile ikiwa talia au chochote kile kija kutokezea, basi unaweza ukatumia njia ya kuweza kumnyamazisha. Jambo hilo ndugu zangu Waislamu, bila shaka wenye ilmu akiwemo Sheikh Said Al-Qannubi hafidhahullahu ta'ala anasema la mani', hakuna kizuizi kinachomzuia asifanye hivyo, min an tahmila almar'atu, kumbeba mwanamke ibnaha, mtoto wake, fi salati, ikiwa atakuwa ndani ya sala, bal watardhahu, bali hata kama ikibidi kumnyonyesha, hakuna njia isipokuwa atumie njia hiyo, basi atamnyonyesha liiskatihi, kwa ajili ya kumnyamazisha, labda nalia anapiga makelele na hakuna mwingine yoyote wa kumpa mtoto, hakuna njia yote, basi anaweza hata kuchukua hatua ya kumnyonyesha ili aweze kunyamaza, na hali ya kuwa ipo ndani ya sala. Jambo hilo bila shaka inthurrat lidhalika ala sahihi, ikiwa ikimbidi kufanya hivyo kwa kauli iliyokuwa sahihi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi, katika mambo yanayojuzu kisheria juu ya mwanamke taban ni kuweza kumchukua mtoto wake akamnyonyesha kwa ajili ya kumnyamazisha asilie. Jambo hilo kama hakuna njia yote ile na hali ya dharura imembidi afanye hivyo, basi sheria inasema la mani' min an tahmila almar'atu ibnaha fi salati, hakuna kizuizi chochote kitakachomzuia mwanamke kutombeba mwanawe katika au ndani ya sala yake. Wallahu a'lamu wa ahkam.